لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tuweni pamoja katika vipindi hivi ambavyo kwamba vitakuwa vikirushwa kwenu na Bilal Kenya katika siku kama hizi tukufu, siku za Dhulhaji, na vipindi vyenyewe vitakuwa vikizungumzia kuhusu tarehe ya Alkaaba, tarehe ya haji, masala ambayo kwamba ni ya ahkami za haji, faida za kiruhu, faida za kitabia, faida za kisiasa na nyinginezo zikiwa zinapatikana katika amali haji. Usikose kuungana nasi ili tuweze kufaidika. A'udhu billahi samil alim minash shaitani llaini rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala azzil khalqi wa ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa tabibi qulubina habibi ilahil alamin Abil Qasim Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin wa ba'd. Kama tulivyotangulia kusema kuwa haji ya tamattu ni ibara ya kwamba mwanzo utafanya umra ya haji ya tamattu, ukisha kumaliza utajifungua, ujitoe katika ihram zako, uendelee kuishi maisha yako ya kawaida. Ikifika yaumu tarwiya, utakwenda kama ni Masjid al-Haram, yatakikana iwe katika Makkatul Kadima, Makka ya zamani, lakini ni bora zaidi iwe katika Baitullahi al-Haram, ni bora zaidi iwe katika makamu Ibrahim, wengine wasema iwe katika babu Ismail. Ala kulli hal, bora iwe itapatikana katika Makkatul Qadima. Utavaa ihramu kwa ajili ya haji ya tamattu'i qurbatan ila Allahi ta'ala. Ukimaliza utaleta talbia, ukimaliza kuleta talbia moja kwa moja utaelekea Arafa. Ukifika Arafa, yafaa uweko pale kutoka zawal mpaka jua lizame, mpaka ghurubi shams. Jua likishazama, mutaondoka kutoka Arafa mukiwa mwaelekea Muzdalifa, Mash'arul Haram. Mukifika Mash'arul Haram mutalala pale, muokote vijiwe mpaka alfajiri itomoze, jua litoke. Wengine wasema alfajiri itomoze, jua liwe limetoka, mushuke sasa moja kwa moja hapo. Hii itakuwa ni tarehe 9. Tarehe 9 wewe utakuwa uko Arafa. Zawali utabaki pale mpaka ghurub, kisha utashuka moja kwa moja uje zako Muzdalifa, usiku ukupitie pale. Alfajiri ukisha kuswali jua latoka, utaondoka pale uelekee Mina, ukapige hajar yule mkubwa. Ukimaliza kupiga vijiwe saba pale, moja kwa moja utakwenda zako Mina pale, utahakikisha kwamba mnyama wako ametindwa. Akisha kutindwa mnyama wako, utaruhusika wewe kunyoa nywele zako. Ukisha kunyoa nywele zako, itakuwa kila kitu kwako wewe sasa ni halali, lakini huwezi kutumia manukato na huwezi kulala na mwanamke.
Mpaka ushuke utufu tawafu lifadha, tawafu lhaji. Ukimaliza kutufu, na yote kama vile tulivyosema mwanzo ni qurbatan ila Allahi taala, mara saba anazunguka kwa ajili ya haji ya tamattu. Ukimaliza utaswali rakaa mbili za tawafu. Ukimaliza kuna kusai baina Safa wal Marwa. Hapo wewe sasa kitu ambacho kwamba cha kulazimu ufanye, utarudi zako Mina usiku wa tarehe 11 utalala pale, siku ya tarehe 12 utalala pale, upige tena vijiwe wale watatu siku ya kwanza, siku ya pili. Ukimaliza hapo, kitu cha mwisho ambacho kwamba wewe wahitajika kukifanya katika haji ya tamattu ni tawafu nisa. Baada ya kufanya haji tawafu alhaji, baada ya kufanya kuswali rakata tawaf, baada ya kufanya sa'i baina Safa wal Marwa, kitu ambacho kwamba kitakulazimu ni wewe ufanye tawafu nisa. Ukisha kufanya tawafu nisa, umemaliza kazi yote. Hii tumeieleza ni kwa ufupi. Kuna mambo mengine mengi ambayo kwamba ni marefu, yana tofauti hivi na hivi, hatukuweza kuwa na wakati wa kuyazungumza. Yani baada ya kuondoka Maka kwenda Arafa, Muzdalifa, Mina, ukimaliza mambo ya Mina, tawafu alhaji, rakata tawafu, sa'i baina Safa wal Marwa, tawafu nisa, umemaliza haji yako. Sasa utakuwa wewe uko huru. Kinachokubakia kwako ni kwenda kumzuru Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikiwa ulikuwa umeanza na Maka hujenda Madina, ikiwa usharudi tena kufanya ziara kwa Bwana Mtume Madina, tena itakuwa sasa wewe ni kujiandalia kufanya safari ya kurudi zako kwenu. Na ni mustahabu waweza kutufu kwa ajili ya qurbatan ila Allahi taala. Ni mustahabu ukitaka kutufu tawafu alwidai, ukitaka kutufu tawafu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, au tufu kwa ajili ya mtu pia ambaye kwamba amekuondokea, wampenda, umpelekee zawadi. Zote hizi ni zitu ambazo kwamba waweza kuzifanya ukiwa wataka. Nafikiria kwa ufupi na kwa uchache tumeweza kujaribu kuyaeleza haya masala, na kama nilivyosema, ikiwa tutaandama kitu baada ya kitu, namna ya kupiga zijiwe, namna ya kukaa pale Mina zile siku tutakazokukaa, namna ya kuondoka Mina, namna ya tutakuwa ni masala marefu mapana. Haya mtu akiyataka atakwenda mwenyewe katika kitabu akasome ayaone alivyo. Sasa tutakuja kueleza fadhaili za hizi siku 10 ambazo kwamba zaitwa siku za haji. Wadhkuru isma Allah fi ayamin ma'lumat, tajeni jina la Mwenyezi Mungu katika siku zinazojulikana. Riwaya zaonesha siku za kumtaja Mungu zilizotajwa hapa ni hizi siku 10 ambazo kwamba ni siku za Dhulhajj, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10. Hizi ni siku tukufu, na amali yoyote njema, amali mzuri mtu ambayo kwamba aweza kuifanya katika siku hizi 10, malipo yake ni makubwa sana. Kuna riwaya inayosema hakuna wakati ambao kwamba yani yuwafurahika zaidi Mwenyezi Mungu kwa amali za mja wake kama siku hizi 10 ambazo kwamba ni zaitwa siku 10 za Dhulhajj. Katika siku hizi 10, amali moja ambayo kwamba ni muhimu kuifanya ni kufunga hizi siku 10, kutoka tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3 mpaka tarehe 9. Tarehe 10 ni haramu kufunga, itakuwa ni Idi ya Al-Adha. Lakini ukizifunga hizi siku 9, thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kama ulofunga umri wako wote katika dunia.
Yani utalipwa na Mwenyezi Mungu malipo ya kuwa wewe umefunga umri wako wote ulioishi duniani. Amali ya pili ambayo kwamba imepokewa ni muhimu katika siku hizi tukufu, siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsamehe Nabii Allahi Adam madhambi yake akamkubalia toba, siku ambazo kwamba amezaliwa ndani yake Nabii Allahi Ibrahim, siku ambazo kwamba Nabii Allahi Musa, wawaadna Musa 30 laila faatmamnaha bi'ashr fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Zile siku 10 ambazo kwamba Nabii Allahi Musa alikwenda katika miqat kuzungumza na Mwenyezi Mungu, yasemekana katika riwaya ni hizi siku 10 za Dhulhajj. Jambo lingine ambalo kwamba ni suna na lina thawabu kubwa kulifanya katika siku hizi 10 ni kuswali rakaa mbili. Katika rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha na Qul huwallah na aya iliyoko katika Suratul A'raf, wa wa'adna Musa 30 laila mpaka mwisho wa aya. Na rakaa ya pili utasoma hivyo hivyo, kisha utapiga salamu. Na ikiwa hukuhifadhi hii ni aya, waweza wewe kusimama ukawa waswali ukamweka mtu akawa yuwakusomea na wewe wafuata, au mwaweza nyote mkakusanyika pamoja, mmoja akasimama akawa yuwaswali kwa sauti, wengine wakawa wafuatilia. Sio jamaa. Katika swala za suna hakuna jamaa, katika swala za suna hakuna kunuti wala hakuna adhani. Atasimama tu ataswali peke yake, na nyinyi kila mtu ataswali furada, lakini nyinyi mutakuwa mwafuatilia yeye yuwatoa sauti, mwamsikia. Waweza pia kuangalia katika simu yako au kuweka msahafu ukatizama Suratul A'raf. Thawabu za amali hii zilizopokewa ni kuwa mwenye kufanya hili atapata malipo sawa na wale ambao kwamba wamekwenda haji. Yani wewe utakuwa uko kwenu huku, lakini ni kama uliyefanya amali ya haji. Jambo lingine ambalo kwamba ni mustahabu kufanya ni ile siku ya Arafa. Kuna amali ya kufanya. Ukenda katika Mafatihi Aljinani utayaona haya. Ufanye nini ule mtana wa Arafa? Watu wamekaa kule, kuna dua za kusoma, kuna visomo, kuna hata yasemekana ikiwa ile saumu itakufanya usiweze kufanya zile dua na yale maombi, basi itakuwa afadhali wewe uiwate ufanye yale maombi, ufanye zile dua, lakini kufunga na ukafanya zile dua ni bora zaidi. Jambo lingine ambalo kwamba ni mustahabu kulifanya katika siku kama hizi ni kuwa wewe Mwenyezi Mungu akiwa amekupa uwezo ukaweza kutinda ile yaumul adha, siku ya Idi ya Adha, ukaweza kufanya kitindo ukatinda. Thawabu zake yasemekana ni kwa idadi ya yale manyoya yaliyoko juu ya yule mbuzi uliyemtinda. Haya ni baadhi ya mambo ambayo kwamba yafaa yafanywe katika siku 10 hizi za Dhulhajj: kusaidia mafukara, kuangalia mayatima, kusoma Qur'ani, kumswalia Bwana Mtume. Hizi zote ni amali ambazo kwamba ni bora zifanywe. Kumzuru al-Imamu Hussein salawatullahi wasalamuhu alayhi katika masiku kama haya, ukenda ukamzuru al-Imamu Hussein, kuna thawabu kubwa, thawabu mzito, utakuwa umepata fadhila ambazo kwamba haziwezi kuelezeka. Na kumzuru al-Imamu Hussein Si lazima utoke hapa uende Karbala. Ukenda Karbala ni bora na ni fadhila, lakini hapa hapa mjini kwenu waweza kusimamia ziara ukazuru. Lakini katika kule kuzuru kwako, kwanza uwe utaleta yale masikitiko na huzuni, ukiyakumbuka yale ambayo kwamba amefanyiwa Aba Abdillahi al-Husaini katika uwanda wa Karbala, kisha umfanye kuwa ni shafia, ndiye mwenye kukuombea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umfanye ni wasila, kisha umuombe Mungu yale unaoyataka. Basi kulingana na mapokezi, maombi yako yatakuwa ni mujarrab na ni yenye kukubalika. Hizi siku 10 ni siku tukufu. Hizi siku 10 ni siku bora. Siku 10 hizi mtu akiwa amezipata katika uhai wake ni muhimu azitumie vizuri, kuwatenda zema wazee wako wawili, kuwakirimu majirani, kuunga kizazi, kila kheri ambayo kwamba waijua na waweza kuifanya katika siku 10 kama hizi, usiharibu wakati, ikimbilie uifanye. Bali kuna kauli inayosema ile walfajri walayali ashr, pia zile layalu ashr zilizokusudiwa katika walfajri ni siku 10 hizi ambazo kwamba ni za Dhulhajj. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usikubali kukaa nyuma katika masiku 10 haya. Ikiwa huwezi kuyafanya yote haya tuliyoyazungumza, jaribu kufanya yale ambayo kwamba utayaweza. Ma la yudraku kullu la yutraku kullu. Ikiwa jambo halipatikani lote, haimaanishi liwatwe lote. Kwa kadiri ya uwezo utakaoweza, waweza kufunga funga. Huwezi kufunga, waweza kusoma Qur'an, waweza kumswalia Mtume, waweza kutinda, waweza lile ambalo kwamba utakuwa waliweza lifanye. Dua, kuomba dua na kuwaombea waumini dua na kuwarahamu wazazi wako katika siku 10 kama hizi ni jambo ambalo kwamba litakusukuma mbele na litakufaidisha pakubwa katika maisha yako. Hizi ndizo siku ambazo kwamba alizaliwa pia Nabii Allah Ibrahim. Hizi ndizo siku ambazo Nabii Allah Musa alikwenda katika miqat. Hizi ndizo siku ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwasamehe waja wake madhambi wale walioko katika uwanda wa Arafa na ambao kwamba hawako lakini wameshirikiana nao katika kumwabudu na kumtii na kumuomba Mwenyezi Mungu. Wote hawa huingia katika fungu la kububujishiwa fadhila na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mwenye kufanya lema, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, yoyote atakayefanya wema wezani wa dhara atauona, na atakayefanya uovu atauona. Atauona akiwa yuko duniani, atauona akiwa yuko kwenye barzakh, atauona akiwa uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wema wako na ihsani yako utakayoifanya katika masiku 10 haya, utaona faida yake na matunda yake hapa hapa duniani kabla hujenda akhira. Mungu atakupa maisha mazuri, atakupa maisha ya taufik. Mwenyezi Mungu akikujalia kuwa umeweza kufunga, umeweza kuhitimisha Qur'ani, umeweza kutinda, umeweza kuswali hizi rakaa mbili, ina maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwakupenda. Kwa sababu kuna hadithi inayosema hii dunia na viliomo ndani Mwenyezi Mungu aweza kumpa mtu yoyote, mwema na muovu, kafiri na Muislamu. Bali wako wengi ambao kwamba ni waovu, wamemiliki na wakamiliki na wakamiliki hunu ulimwengu, lakini dini yake, Taufiki, amali njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampi ila yule mtu ambaye kwamba amempenda. Kwa hivyo wewe ikiwa utaingia katika fuo la watu ambao kwamba ni wema katika hizi siku 10, jipe bishara. Na moja katika amali kubwa ya kufanya ni kukuthirisha kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mungu na malaika zake na waumini, Mungu na malaika zake wamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Enyi waumini na nyinyi mswalieni. Kwa hivyo wewe utakapoingia katika fuo la kumswalia Bwana Mtume, ina maana utakuwa uko pamoja na Mungu na malaika, na ukiwa pamoja na Mungu na malaika huwezi kuwa wewe ni shakini, mtu wa motoni. Ina maana utakuwa wewe ni mtu ulorehemewa, ni mtu mwenye kwenda kuingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tutabahatika kuzipata siku kama hizi, tuzitumie vizuri, kwa sababu hakuna mwenye guarantee ya kuwa mwakani aweza kuwepo tena. Mambo yako katika mkono wa Mwenyezi Mungu. Mpaka hapa tumekamilisha vipindi vyetu. Walhamdulillahi rabbil alamin, wama tawfiqi illa billah. Pakiwa pana makosa mahali popote ni taksiri na udhaifu wa kibinadamu, na ikiwa pamepita taufiki mambo yamekwenda vizuri, basi ni muwafaka na fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك